You guys, sijui kama mshaambiwa ya kwamba ukitakia mwenzako mazuri pia wewe ndo Mwenyezi Mungu yazidi kukubariki. Yaani once ukiombea mwenzako mazuri, ujue wewe pia Mwenyezi Mungu atakubariki na mazuri zaidi. Yaani ni mfano wa kwamba mtu ambaye hajajaliwa kupata mtoto huwa akisikia raha mwenzake, akimwona mwenzake ampata mtoto, yeye pia ndo Mwenyezi Mungu yampa chances kubwa za yeye asikuwe tasa, yani pia naye ajaliwe na mtoto. Na ukiona mwenzako amezaa pacha na ukisikia ile hamu, ukisikia ile raha kwa sababu mwenzako amezaa pacha, wewe pia utakuwa na nini? Utakuwa na ile furaha, ama Mwenyezi Mungu atakujalia na ile furaha ya kwamba siku moja pia wewe utajaliwa upate mapacha, ama siku moja pia wewe utakuja pata kitu ambacho kitakufanya ukuwe na furaha. So naongea hii yote kwa sababu ya story moja peke yake. Nimejaribu kukaa kimya kwa hii wiki nzima since last Friday after nishakuja na episode ya huyu msichana ambaye ametoka Saudi Arabia, ambaye tulikuja tukaona picha zake ya kwamba alikuwa ameolewa, ama kuna picha fulani ambapo zimeonyeshwa kwamba anasaini mkataba wa ndoa, yani anasaini mahali ambapo panaonyesha ama ile signature ambayo anaisign inaonyesha kwamba hii ni ndoa ambayo inaenda kutokea. Lakini sasa baada ya masaa machache tukaja tukaona video ingine ambayo ilijitokeza ama ilitoka na ikawa kama ilikuwa ni kama ni picha tunaonyeshwa, alafu kuna kipindi kama wanataka kuact kama an action vile, kuact kama comedy, yani kuna act kama kijimovie fulani vile cha dakika 2 3, ili wafanye kitu kama hiyo. So baada ya kufuatilia kwa taratibu chini ya maji, kwa sababu many people walikuja wakani accuse, wakanitukana, wakaniambia KG ni mbea, wakaniambia KG unapenda kufuatilia vitu vya watu. Me guys, I'll tell you one something. Nikiona kitu kama hichi, I'm so happy. That is first thing. Second, wanapenda sana ikuwe funzo kwa wengine pia. Mimi mwenyewe nimejifundisha na wewe pia ujifundishe. Kwa sababu gani? Tumeona watu wengi hatukutarajia kuona vile ambavyo tulikuwa tumeona. Mimi nikiwa mmoja wapo nilishtuka na kushangaa kama was it serious like this, mpaka imefikia wakati mpaka walikuwa wanataka kufunga ndoa. Was it serious like this? Mimi nilikuwa nafikiria ni mambo ya jugujugu tu inaishia huko chini ya maji, kama vile wengi wetu tunavyojua, wakishuka nyumbani wakipata na watu wao airport, sana sana ni titi titi titi, mara pap pap, huyu ameenda huku, ameenda huku, mmegombana, ambao ameliwa pesa zake, it has gone like that. Lakini sasa hawa wakatuonyesha kwamba mimi I don't care about those pictures, I don't care about the movie ambayo ilifanywa, lakini what I was caring about ni zile signature ambazo zile kwa zile picha zilizoonyeshwa ama zile picha zilizovuja kuonyesha kwamba these guys walikuwa wanaweka signature. Mara ya kwanza tukasema kwamba labda ni matangazo fulani wanayafanya, lakini kumbe there's something ambao wale relatives wa karibu walikuja wakachipuka baadaye wakatuambia kwamba it was serious. Mimi mara ya kwanza mpaka nilikuja nikasema that it was like a joke, kama ilikuwa ni matangazo tu ya nguo za harusi, something like that. So kitu ambacho kimenifanya nije hapa leo ama kitu ambacho kimenifanya nirudi hapa leo ni kuhusiana na Team Strong. Let me talk about Team Strong kwa sababu most of those people who came to my video and commented were Team Strong, those ladies who are outside working in the Gulf countries, na wengi wao, sio wote, kuna baadhi ambao walisikia raha na kuna baadhi ambao walikuwa wanasema ile Mwenyezi Mungu pia mimi niajalie na mimi pia nipate mme pia mimi anistiri kama venye mwenzangu amekuwa amestiriwa, of which it's a good move. Na wengine pia wamekuja akasema, "Ah, congratulations to these guys, congratulations to this couple, ah, congratulations to this relationship, congratulations to this marriage." That's where I wanted everyone to go. Hata kama ni uongo, ni ukweli, tuachie wenyewe. Madam wametuonyesha picha na wakatuambia kwamba, maana zile picha si lazima tuambie oya tumeoana bana, no. Ukishaonyesha picha sisi za kwamba una saini mkataba, kwa sababu hata kwenye ile vile ambapo tunasema ni video, hakuna mahali ambapo ilionyeshwa na saini mkataba, kwa sababu watu wengine walikuja na misemo wakasema bana, ingekuwa ni harusi angechora piko, sijui ingekuwa ni harusi ya ukweli kusingeulizwa kama nani anapinga ndoa ama nani anapinga ndoa. Of course yes, tuna understand hakuna vitu kama hivyo kwenye dini ya Kiislamu, lakini sasa ile ilikuwa ni kama ni movie kama vile tunaona, lakini before hiyo movie, wale zile siri za ndani ya maji ya kina Shilawadu wale wenyewe wanasema bana, ilipita bana, ilipita rasmi ya mkeka na wakaona akawa mme na mke. Ndio baadaye bana wakaona kwa nini tumechukua magauni tuyaregeshe na tuyalipia, acha tufanye movie, itatusaidia pia kugrow kwenye na target yao kubwa ya kufanya vile ama target yao kubwa ya kufanya vile ilikuwa kukushika wewe na kukunishika mimi pia, ili tuko na ile ile hamasi ya kujua what has happened ama what's going on. Unaona vile watu wengi ambao wengi wetu tulikimbilia kutaka kujua was it that serious. So acha nirudi kwenye point yangu ya kuja hapa. My point was tupendaneni, let's love each other, na tupendane ama tupende mazuri ya wenzetu. Tusingojee tu mtu afail ama tusingojee mtu aanguke Tusingoje mtu aende chini ndo tuanze kumwongelea, kwa sababu najua tuko as watu wa Gulf. Hey, we are very much good kuongelelea mabaya ya mtu tu, mabaya ya mtu ambaye ametoka Gulf, ambaye amefail kimaisha, ambaye amechapwa chini, ampigwa vizuri. Hii, tuko vizuri. Tukisikia mtu sasa ameregeshwa nyumbani, tukisikia mtu sasa sijui amefanya nini, ameiba, tukisikia mtu sijui ameua, tukisikia mtu sijui amefanya nini, amepigwa na bosi wake, sijui mtu fulani amenyimwa mshahara, tuko vizuri kuchangia hiyo mada vizuri sana, vizuri, we are very good in that, tuko vizuri sana. Lakini tukisikia Kadama amepandishwa mshahara ama Kadama amefanywa hivi na hivi, we are not good on spreading that information. Tukisikia Mwarabu amefanya kitu mzuri kwa mtu fulani, hatuko vizuri, hatutasambaza vizuri hiyo ujumbe. Ama tukishasikia mwenzetu ameenda olewa ndoa ya halali, hatutasikia raha. Lakini achosikia ameenda olewa dakika 2 miezi 2 akaachwa, wewe tutakavyomchamba mama yangu we. Konde, kidogo mdomo wangu atakusema mwanzo wasichana wa Mombasa, lakini samahani, sitasema hiyo maana mtaniingilia hapa mpaka nishindwe kusoma hizo comment. Lakini it is what it is, guys. I'm not talking about this couple na sitaki kuongelea just because of these guys. I'm not, yani sitaki kuiekelea kuispecify kwa hao peke yao. My point is tupendane na tuombeaneni mazuri sote na tufurahieni mazuri ya wenzetu, kwa sababu ndio njia moja ya ombi ama ndio njia moja ya kuweka dua ya sisi pia tufanikiwe, either ni Muislamu, either ni Mkristo, either ni kabila ni, not kabila, lakini I mean ni religion gani. Ukipenda mazuri ya mwenzako kivyovyote, Mwenyezi Mungu naye atakujalia na mazuri zaidi, na ukichukia mazuri ya mwenzako, ujue Mwenyezi Mungu pia atachukia kukupa mazuri. Kwa sababu gani niulize? Kwa sababu yale mazuri ambayo mwenzako ameyafanya, kama ni ndoa, kama ni kujenga, kama ni nini amefanya, ni Mwenyezi Mungu amemwezesha kufika pale. Kumaanisha wewe ukichukia utakuwa unachukia baraka za Mwenyezi Mungu alizomfanyia pale. Kumaanisha directly utakuwa unamchukia Mwenyezi Mungu indirectly. Nafikiri ishaeleweka. So kama unamchukia Mwenyezi Mungu indirectly, niambie, Mwenyezi Mungu atakubariki? No. So wewe ukibarikiwa, nikikuona wewe umebarikiwa, umejenga nyumba yako, mimi nitasikia raha. Nikisikia raha, najua Mwenyezi Mungu atakuwa yasijua ya kwamba mja wangu amesikia raha kwa sababu ameona nimetendea mja mwingine kitu fulani. So baraka za Mwenyezi Mungu alizomtendea yule, wewe wazisikia raha, unafurahia. Ndio pale Mwenyezi Mungu naye pia atakubariki kwa sababu atajua wazi wewe ni mtu ambaye uko na shukrani na una appreciate. Nafikiri guys, sijafanya makosa kuwaleta hii video kwa sababu some of you guys walikuja wakani approach wakaniambia, "KG, acha umbea." Sawa, kama kuwaletea habari nyinyi ni umbea, sawa, it's okay, but mimi I'll go for the reality, just go for the reality because nilisema kwamba hapa KG Chipande tunachanuana na tunakatazana maovu na tunazidi kuburudishana na tunaelekezana yale ambayo ni mema sote, au sio? So it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.